Naam, katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Catherine alikuwa amejificha kwenye kichaka. Sasa kuna askari mmoja alikuwa amemshukia pale kwenye kichaka. Alikuwa tayari ameshambananisha pale alipokuwa amejificha. Naam, mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo, anapatikana kwa nambari 0764 85 77 76. Na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas. Napatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Sasa tuendelee na simulizi yetu hii pendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Hii ni sehemu ya 18. Acha kujidanganya wewe. Huwezi kufanya lolote lile. Wewe tii amri yangu mara moja. Aliendelea kumtisha Catherine, lakini wakati huo Catherine alikuwa anajiuliza jinsi gani ya kumkabili huyo askari. Askari huyo alipiga risasi hewani ili kuwaita wenzake. Catherine alikuwa kwenye mtihani mzito sana. Nimfanyaje huyo mtu? Alijiuliza akiwa ameinama kuweka silaha chini. Kwa kasi alijigeuza na kumiminia risasi zote yule askari. Na alipoona ya kwake imeishiwa risasi, alikwenda kuchukua SMG ya yule askari alikuwa maiti muda mrefu sana. Na sasa damu yake ilikuwa tayari imeshaganda pale alipokuwepo. Alichukua bunduki hili na kuivaa. Aligozia mgongoni. Alikimbia eneo hilo kwa kasi ya ajabu sana. Laiti kama ungekuwa unamuona jinsi gani alivyokuwa anakimbia pale. Nadhani hata mngekuwa bodaboda 10 msingeweza kumfukuzia katika eneo hilo. Risasi zile zilirudisha nyuma wale maskari waliokuwa wamepita pale na kuanza kumsaka Catherine katika eneo hilo. Ameua! Ameua! Ameua jamani, tawanyikeni huko. Yuko eneo hili, nadhani hajatoka kwenda mbali sana. Tutie nguvu kumtafuta. Kiongozi wa operesheni ile alipiga kelele hizo baada ya kuona mwili wa mwenzao ukiwa chini. Hakuna aliyekuwa anataka kuamini kwamba binti yule alikuwa tayari ameshamwangamiza mwenzao. Yeye alibaki pale ulipokuwa mwili wa mwenzao na kuacha wenzake wakielekea kule kumtafuta Catherine. Huyu mwanamke si wa kawaida hata kidogo, alijisemesha huku akiulaza vizuri ule mwili pale chini. Alipoinua macho yake, hakuamini macho yake baada ya kukutana na sura Catherine iliyokuwa imetapakaa damu kila sehemu. Kwa kifupi unaweza ukasema Catherine alikuwa amefanana na yule mtu anayefahamika kama zombi. Umejileta mwenyewe sio? Ngoja nikuonyeshe kazi mwana Isaya wewe. Yule askari aliinuka kama mbogo na kumfuata Catherine ambaye alisimama akiwa anamtazama tu. Askari yule alikuwa anakwenda mzima mzima bila ya kujua ni mtu gani ambaye anakwenda kumkabiri. Lazima ufe we. Kabla hajamaliza sentensi yake, alikutana risasi moja ya kifua. Risasi ile ilimtupa chini yule askari. Catherine alimfuata na kuanza kumkagua mifuko yake, ambapo alikutana na simu ndogo aina ya Galaxy. Aliangalia kisha akaitupa pale pale. Akainuka na kutimua mbio mpaka barabarani, ambapo kama bahati vile alikutana na gari ndogo aina ya Toyota. Akapiga mkono kisha gari ile ikasimama. Umepatwa na nini binti yangu? Mzee alikuwa nyuma ya usukani alimuuliza Catherine alipokuwa anasogea pale mlangoni. Unaelekea wapi babu? Catherine alimuuliza kwa sauti ya kutetemeka. Safari ya Nimei binti yangu, naelekea Nimei, alisema mzee huyo. Naomba msaada wako tafadhali, na mimi naelekea huko huko. Kabla mzee wa watu hajajibu kama ni ndio au hapana, Catherine alikuwa tayari ameshaingia katika gari lile. Aliketi kwenye siti. Ondoa gari mzee, ili eneo sio salama hata kidogo, Catherine alimwambia baada ya kuona mzee yule akiwa anamshangaa. Wewe ni jangili sio? Na unataka uniingize na mimi kwenye janga lako? Mzee aliendelea kuwakaidi. Unaondoa gari au uondoi? Alimuuliza huku akiwa amemnyoshia silaha. Mzee kuona vile akaanza kujichekesha mwenyewe kama vile mweu.
Mwanangu, utaniwi kitu binti yangu. Ulikuwa ni utani tu, mbona mambo kama hayo ni ya kawaida hata mimi. Kabla kwanza biashara ya ndizi nilianzia huko kwenye ujangili mwanangu. Catherine alikuwa amemtulia macho tu, alikuwa anamwangalia jinsi gani alivyokuwa anajisemesha pale mwenyewe. Nani kakuuliza hayo? Wewe ongeza mwendo, alisema Catherine. Ah, kuhusu hilo wala usijali, wewe shusha hiyo bunduki uone spidi yangu. Lakini ikiwa imeelekezwa upande wangu namna hiyo, tunaweza tukapata ajali babu yako. Nina matatizo mengi sana, tafadhali shusha hiyo bunduki yako. Catherine alianza kucheka baada ya mzee huyo kuongea maneno hayo. Wakiwa wanaendelea na safari, huku mzee wa watu akijitahidi kupiga gia kama alivyokuwa ameamriwa na Catherine. Kupitia kioo kinachoonyesha mandhari ya nyuma cha upande wake, aliona gari likiwa linakuja kwa kasi pale alipokuwepo. Kwa namna lilivyokuwa linakuja gari lile na rangi yake ilivyokuwa inampa mashaka Catherine, alikuwa anahisi hatari katika kichwa chake. Akamtazama dereva wake kwa muda kama vile kuna kitu anataka kumweleza, lakini akatulia na kuvuta pumzi kwanza. Lakini ndilo tukio lilionwa na yule mzee ambaye anashindwa kujizuia na kuamua kumuuliza, mwanangu, mbona unaniangalia kwa jicho kali namna hiyo? Au hujapendezwa na mwendo wangu nini? Aliuliza mzee huyo. Siwezi kukulaumu mzee wangu, inaonekana ndio mwisho wa spidi ya gari lako, hivyo jitahidi tu, Catherine alimjibu huku akiendelea kulifuatilia gari lile ambalo lilikuwa linawakaribia kabisa. Hakuwa na njia nyingine zaidi ya kufanya maamuzi magumu ambayo hakujua kama itakuwa ni salama kwake au la. Lakini hakuwa na chaguo jingine zaidi ya kufanya hivyo. Mzee, tukifikia ile kona utapunguza mwendo, kisha mimi nitaruka na wewe utaendelea na safari yako. Kama una huruma utanisubiri mbele, alisema binti Catherine. Kwa nini ufanye hivyo binti yangu? Mzee huyo alimuuliza. Wewe fanya kama nitakavyokuambia mzee wangu, sawa? Catherine alimjibu huku akiweka sawa silaha yake tayari kwa kuruka. Kwa kuwa umeamua mwenyewe basi haina shida, mzee yule alimjibu Catherine. Baada ya kufika kwenye kona hiyo, alipunguza mwendo. Catherine alijivingita kama gurudumu hivi, kisha akaishiria polini. Yule mzee akiwa haamini anachokiona, kwani alizoea kuona vitu hivyo katika filamu pamoja na kwenye maonyesho ya kijeshi, lakini leo alikuwa anashuhudia mbele ya macho yake. Tena yalikuwa yanafanyika na mtoto wa kike, binti komando Catherine. Huyu sio kiumbe wa kawaida hata kidogo. Hivi atakuwa kweli amepona huko alipofikia? Mzee watu alibaki kujisemesha huku akiendelea kukanyaga mafuta, lakini akiwa bado anamfikiria Catherine. Mara aliliona gari nyuma yake likiwa linakuja kwa kasi kubwa sana. Kulikoni tena hawa wanyama? Alijiuliza baada ya kuliona gari aina ya Tata ambalo alikuwa analijua vizuri kuwa ni gari la jeshi. Haikuchukua muda mrefu sana, lilimpita na kwenda kusimama mbele yake. Walikuwa wamekatisha barabara ili mzee huyo asiweze kuendelea na safari yake. Aliwashuhudia askari waliokuwa ndani ya gari lile wakiruka na kulizunguka gari lake. Baada ya kusimama, bunduki zao zilikuwa imara zikiwa zimemwelekea mzee yule. Mzee Mahmudu, habari yako? Kamanda wa kikosi kile alimsogelea na kumsalimia. Inaonekana kama alikuwa anamfahamu mzee huyo. Sio nzuri afande, zitakuwaje nzuri wakati mmenizuia mbele huku mibunduki yenu ikiwa mmenielekeza kwangu kama vile mimi ni jambazi? Mzee yule aliongea. Hatuna ubaya na wewe mzee Mahmudu, lakini nitawaruhusu vijana wangu kulifanyia upekuzi gari lako, na kama hakutakuwa na chochote tunachokitafuta utaruhusiwa kuendelea na safari yako mzee wangu. Sawa? Kamanda huyo ambaye alikuwa amechafuka mabega yake kwa vyeo mbalimbali alimwambia mzee yule. Alimwambia kile kitu ambacho walikuwa na mashaka nacho katika gari yake. Ina maana siaminiki kwa sasa kamanda, mpaka mnifanyie upekuzi. Na itakuwaje kwa muda ambao mtakuwa mnanipotezea? Aliuliza mzee yule. Mzee wangu, unakuwa kama mgeni wa shughuli zetu, wewe tulia, tufanye yetu, utaendelea na safari zako tu, wala usiogope, alisema afande huyo.
Kamanda, ninyi ndio wenye nchi. Okay, fanyeni mnachotaka kukifanya. Mzee yule aliona hakuna haja ya kubishana. Alifungua mlango kisha akashuka chini. Lakini wakati huo maskari walikuwa ndani ya gari. Walikuwa wanapekua kila sehemu ili kujua ni kitu gani ambacho alichokuwa amembeba mzee yule. Bila shaka walikuwa wanajua kwamba Catherine atakuwepo ndani ya gari lile. Lakini hakukuwa na Catherine, sababu Catherine alikuwa tayari amesharuka kikomando. Unakwenda wapi mzee wangu? Isiwe ndio taratibu unataka kutukimbia eh? Aliuliza afande mmoja. Hivi uzee wangu wote huu nitafika wapi? Si nitakufa kwa kuishiwa nguvu na hewa? Alisema mzee huyo. Kimuonekano mko hivyo, lakini kwenye uhalisia mnatoka baruti ninyi. Yule kamanda aliongea huku akicheka. Wakati huo alikuwa anamwangalia mzee huyo. Hakuna ukweli wowote kwenye hilo, alafu ni bora mngenishirikisha mnachokitafuta, labda ningewasaidia, lakini kwa upekuzi wa aina hiyo, ndugu zangu, tunatiana hasira tu. Mzee Mahmudu aliongea. Alikuwa na hasira kidogo ya kuona vifurushi vyake vingine vikiwa vinatupatupwa chini. Tendo lile hata kamanda wa kikosi akulifurahia, hivyo aliwageukia vijana wake. Ndio mnafanya nini sasa? Kwani hamwezi kuhamisha viroba mumo ndani ya gari mpaka mvitupe chini? Kweni wastaarabu, alisema afande huyo. Alimgeukia mzee Mahmudu na kumuomba radhi kwa tendo lile, lakini ikabidi amwambie kusudi lao. Alikuwa anamwambia ni kitu gani ambacho walikuwa wanakitafuta kwenye gari lake. Mzee wangu, awali ya yote tusamee kwa kila kitu ambacho kimetokea hapa, kuanzia kwa kuchukulia muda wako, kusambaza vitu vyako ovyo ovyo na kila kitu ambacho tumekifanya kwa muda huu. Lakini kilichotufikisha huku ni binti mmoja hivi kavalia kadeti ya kaki na tisheti nyeusi. Tunamsaka sana. Vipi, haujamuona huko barabarani? Aliongea kwa upole afande huyo. Unaona sasa kamanda wangu, kama mngeniambia tangia awali, msingenifanyia hata hivyo mlikuwa mnanifanyia. Huyo msichana mnamsemea si yule mwenye nywele ndefu hivi na chafu chafu? Alisema mzee huyo. Yes mzee wangu, ndio huyo huyo mzee wangu. Vipi, umemwona wapi? Yule kamanda aliuliza kwa shauku kubwa sana. Mimi nilimpita kule juu kabisa unapoiacha tu hifadhi. Nilipomuona kwa jinsi alivyokuwa mchafu huku akikimbia kando kando ya barabara, nilijua ni mweu fulani hivi, ila kinachonishtua ni ile silaha yake aliyokuwa nayo mkononi. Kamanda yule alimuona kama mzee Mahmudu alikuwa anamchelewesha kwa maelezo yake marefu. Akamwamuru dereva ageuze gari ili waweze kurudi nyuma, waweze kumtafuta binti Catherine. Safari njema mzee wetu, alimwaga akiruka kwenye gari, huku akimwacha mzee Mahmudu akivuta turubai vizuri baada ya kufinywanga finywanga na wale maaskari. Eti yuko hivi, sijui ili iweje. Akiwa amebana pua alikuwa anajiuliza. Kwanza hamna adabu, na pili ni nani asiwajua wauaji wakubwa nyinyi? Aliongea huku akiingia kwenye gari lake, macho yake yakiwa kwenye poli kuona kama anaweza kumuona binti Catherine. Aliamua kusitisha kuingia kwenye gari lake na kuvuka barabara ili kumtafuta binti huyo ambaye alikuwa amjui vizuri kwa undani wake. Alizunguka kwa muda mrefu bila mafanikio yoyote. Akaamua kurejea kwenye gari lake ili aendelee na safari yake. Mzee Mahmudu alitokwa na jasho jingi kwenye eneo la mwili wake baada ya kumkuta Catherine akiwa kakaa kwenye kiti akimsubiri yeye. Yaani Catherine alikuwa kama mzimu, kwa sababu mzee Mahmudu hakumuona hata alipokuwa anaingia binti huyo. Mzee wangu, unashangaa nini sasa? Ingia uendeshe gari au nikusaidie mzee wangu? Catherine alimuuliza huku akiwa na tabasamu. Japokuwa alikuwa na tabasamu zuri, lakini lilimshangaza sana mzee Mahmudu. Hakutegemea kumuona binti huyo ndani ya gari. We binti, naomba ushuke kwenye gari langu kabla sijakufanyia kitu kibaya, alisema mzee huyo. Unanitisha mzee wangu, na kama unataka nishuke, ulifuata nini kule porini? Alisema Catherine. Ndio unavyojidanganya hivyo. Ehe, kule nilikuwa naenda kujisaidia na wala si kitu kingine, alisema mzee Mahmudu. Mimi sishuki hata iweje, na zaidi ninaweza kukuacha hapa hapa na funguo zako mikononi.
Maneno ya Catherine yalimfanya mzee Mahmudu aanze kutafuta funguo yake mifukoni. Wewe endelea kuitafuta, ukipata utanifuata, Catherine alimwambia huku akihamia upande wa dereva na kumwonyesha ufunguo. Wewe subiri kwanza, unataka kufanya nini? Mzee Mahmudu aliuliza baada ya kumuona Catherine akiwa na funguo yake huku akitaka kuwasha gari lile. Unauliza au unanijibu? Alimuuliza mzee Mahmudu ambaye muda huo alikuwa akigombana na mlango ili apande kwenye gari hilo. Utaumia bure mzee wangu, panda taratibu, Catherine alimwambia mzee Mahmudu huku akiwa anamsaidia kufungua mlango. Ila wewe mtoto utanitoa roho yangu mimi ujue, Mzee Mahmudu alimwambia Catherine akijitupa kwenye kiti cha abiria na kumwacha Catherine aendeshe gari lile. Vuta pumzi mzee, safari bado ndiyo kwanza inaanza, Catherine alimjibu na kuondoa gari lile. Baada ya muda kidogo, mzee Mahmudu alimgeukia Catherine aliyekuwa hana hata chembe ya wasiwasi. Alikuwa nyuma ya usukani na yeye alikuwa na kazi moja tu, kuirenga barabara iliyokuwa mbele yake, huku akionyesha mbwembe wakati akiwa anakunja kona mbalimbali. Samani binti, wewe ni nani na kwa nini unatafutwa na kikosi maalum cha jeshi? Umefanya nini huko? Aliuliza mzee Mahmudu. Mimi mwenyewe sielewi mzee wangu, na kama ukitaka kunijua omba Mungu tu tufike salama huko tuendako. Kwa sasa naomba tu usiniulize maswali mengine, niache niongee na gari lako, Catherine alimjibu huku akikaa sawa. Okay, sawa, lakini utaliweza kweli? Mzee Mahmudu alimtupia swali jingine huku akiukunjua uso wake. Mzee wangu, nimeendesha magari mpaka yasiyokuwa na breki, sembuse jipya kabisa. Wewe unanionaje kwani? Catherine alimuuliza. Nakuona kama vile mtoto mboga saba uliamua kufanya maigizo katikati ya familia za kifukara, alisema mzee yule na kumfanya Catherine acheke kidogo. Macho yako yanakudanganya, lakini kiuhalisia mimi wala sipo hivyo mzee wangu. Kwanza nikuulize swali mzee wangu, wale maskari uliwaambia nini mpaka wakaamua kurudi nyuma? Aliuliza Catherine. Mzee Mahmud alimwambia Catherine kile kitu ambacho alichokuwa amewaambia wale maskari. Alikuwa anamjibu huku akivua kofia yake ambayo alihisi kama inamfanya asiweze kuona mbele vizuri. Ila wewe ni kiboko aisee, kwa nini uliamua kuwadanganya? Catherine alimuuliza. Mwajibu nawe mwenyewe ni kwa nini nimedanganya, alisema mzee Mahmudu. Aya sasa mzee wangu, wacha nikuonyeshe umeli wangu kwenye usukani, wewe si ulikuwa unalitetea, alisema Catherine. Litashindaje kukutii mwanamke mdogo lakini mpaka jeshi linakuogopa? Kwa wewe ni kiboko, alisema mzee huyo. Tuache hizo stori mzee wangu, Catherine aliona mkatishe mzee Mahmudu na kuendelea na usukani ambao ulionekana kutaka nguvu kidogo. Ndani ya masaa kadhaa walianza kuona jiji la Niamey kwa kuanza kuona magorofa yaliyokuwa yamejitokeza juu, marefu marefu tena tofauti tofauti. Yalifanya jiji hilo lipendeze sana na muonekano wake kuonekana wa kuvutia. Mzee wangu, ile ndio Niamey? Catherine aliona aulize. Kweli wewe ni dereva, yani mara hii tumekaribia kufika? Mzee Mahmudu aliuliza akishtuka, kwani alikuwa amelala. Hivi mzee, unawezaje kulala wakati umebebwa na mtu ambaye haumfahamu au unaniamini? Catherine alimuuliza mzee huyo. Nani huyo? Si mimi hapa, Catherine alimjibu. Kitendo cha kukutoa mikononi mwa wale washenzi tayari nimekuamini, na ndio maana hata wewe baada ya kuruka ukwenda mbali na baadaye ulirudi tena, wakati ukijua kuwa wale wanajeshi walikuwa wamenisimamisha. Mzee Mahmudu alimjibu akiwa anavaa kofia yake. Ni kweli kabisa mzee wangu, kwanza nikushukuru sana kwa msaada wako, na bila wewe muda huu ningekuwa nateseka kwa baridi kule msituni. Nashukuru sana mzee wangu, alisema Catherine. Kwa hilo usijali. Unajua nini binti yangu? Mzee huyo aliuliza. Sijui. Okay, pale uliporuka kwenye gari nilipatwa na hofu sana juu ya usalama wako, na pale kuna sauti ilinijia na kuniambia kuwa msaidie huyo msichana, na ndio maana nikafanya nilichokuwa nimekifanya.
Mzee Mahmudu alimwambia Catherine aliyekuwa anapunguza mwendo kusubiri maelekezo. Nashukuru sana mzee wangu, sijui naelekea wapi. Catherine alimuuliza. Hapo mbele simama, ili huko mbele niendeshe mwenyewe, maana natakiwa kuingia sokoni kutoa huu mzigo. Catherine hakujibu chochote zaidi ya kulipeka gari pembeni na kulisimamisha. Kisha wakabadilisha na viti. Safari ikaendelea, lakini wakati huo Catherine alikuwa anavuta egemeo la kiti. Alipachika bunduki yake katika egemeo hilo. Umefanya la maana sana, ungepelekea watu kupigwa na taharuki. Ila kilichobaki ni muonekano tu, Catherine alimjibu huku akijitazama kwenye kioo cha juu ya kwenye gari lile. Kuna sehemu nakwenda kukuacha, nitakupitia baada ya kushusha mzigo, sawa? Sehemu gani hiyo? Catherine aliona bora aulize. Catherine alimuuliza mzee Mahmudu huku akiyakagua mazingira waliokuwa wanapitia, kwani yalimpa wasiwasi sana kutokana na muonekano wake wa uswahilini tofauti na matarajio yake. Lakini nimepata wazo jipya ambalo nahisi litakuwa zuri binti yangu. Unaonaje nikikupeleka kwa hao ndugu zangu kwanza, kisha nilete mzigo wangu mimi huku? Mzee Mahmudu alimwambia Catherine. Mimi naona kama unanichanganya tu mzee wangu. Naomba nipate hifadhi tu na si vinginevyo, Catherine alimjibu huku akiminyaminya vidole vyake vya mikononi. Ondoa shaka, muda si mrefu tutakuwa tumeshafika hapo, Mzee Mahmudu alimjibu akiendelea kunyonga usukani. Baada ya muda waliwasili kwenye mtaa mmoja hivi ulikuwa umechangamka, lakini ukaonekana kukaliwa na watu zaidi wa hali ya chini. Ilikuwa ni kutokana na watoto waliokuwa wanapishana nao. Japo walikuwa na furaha sana, lakini walikuwa wachafu huku wengine wakiwa uchi, wakiwa wanacheza cheza. Alitamani kuuliza juu ya kile kitu alichokuwa anakiona, lakini akaona auzibe mdomo wake na kutulia tuli. Naomba ushuke binti yangu, tumefika, Mzee Mahmudu alimwambia Catherine ambaye alionekana ana mawazo mengi sana, huku akisimamisha gari lake vizuri. Sawa mzee, Catherine alimjibu. Walishuka na kuelekea kwenye kiuchochoro kilichokuwa kinapita na nyumba mojawapo ambayo ni chakavu sana, ikiwa na bomba la maji nje yake. Walipita hapo na kutokea mtaa wa nyuma, huku waliingia kwenye jumba moja ambalo kwa nje lilionekana ni chakavu, lakini ndani yake kulikuwa na shughuli nyingi sana za ajabu ambazo Catherine hakutarajia kukutana nazo. Kwa nini umenileta huku mzee wangu? Catherine alimuuliza wakiwa wanakatisha katikati ya watu waliokuwa wakiburudika na vinywaji na starehe nyingine. Usijali binti yangu, humu ni sehemu salama, japo kuna shughuli kama unavyoziona hivyo. Ninafikiri hata hao wanaokuinda itakuwa ni ngumu sana kujua kama upo huku kwenye jumba kama hili ambalo ni changanyikeni masaa 24. Mzee Mahmudu alimjibu akigonga moja ya mlango ambao ulikuwa umeandikwa Management Office, na kufanya Catherine kuendelea kuona maswali mengi kichwani mwake. Mbona mazingira ya humu ndani yanaonyesha hili ni dangulo? Catherine alimuuliza. Ndiyo, hili ni dangulo, lakini pia huwa tunahifadhi watu ambao wanawindwa na vyombo vya kiusalama, na huwa tunafanya hivi kutokana na usalama wa hapa, alisema mzee huyo. Una maana gani? Catherine alimuuliza. Wakati huo mlango ulikuwa unafunguliwa na mrembo mmoja. Alikuwa amejitokeza huku akiwa na bikini tu, huku sehemu ya juu akiwa kavaa kitisheti cheusi kilichokuwa kimekatwa usawa wa maziwa na kuliacha eneo lote la tumbo likiwa wazi. Mkononi mwake alikuwa ameshika sigara. Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya 18 ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Je, unadhani Catherine ameletwa kwenye eneo hilo kufanya nini? Mzee Mahmudu ni nani? Hey, ngoma ndiyo kwanza imeanza. Usiache kufuatilia simulizi hii inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo. Anapatikana kwa nambari 0764 85 77 76.
Na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas. Niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye. Tukutane katika sehemu ya 19.